Na sakata la mchezaji wa Azam FC Prince Dube. Tumeona kuna kikao kimefanyika kuhusu katika bodi ya ligi pamoja na Prince Dube. Unaona Dube ana haki kwenye kuvunja mkataba na Azam?
Dube kwa kesi ya jana alikuwa haombi kuvunja mkataba, sio?
Ndio.
Alichokuwa anakipigania yeye ni kwamba anasema mkataba wake unaisha mwishoni mwa msimu huu, lakini klabu anasema mkataba wao unaisha 2026.
Ndio.
Kesi ndo hapo ilipo. Yeye Dube anasema mkataba wake unatakiwa kuisha mwishoni mwa msimu huu, klabu inasema mkataba unaisha 2026. Hii ndo kesi ambayo iliyopo baina ya Dube na Azam FC. Sasa hii kesi sijui itaisha namna gani, lakini mimi nilivyokuwa nafikiria mwanzo nilikuwa sifikiri kama kutakuwa kuwa na kesi ya namna hii. Yaani nilikuwa naona ni kesi ndogo tu na kuimaliza ni rahisi sana. Kwa ajili wachezaji wanavyosaini mikataba, kuna nakala zinapelekwa kwenye mamlaka TFF pale, sijui kuna TMS hizo. Kwa hiyo wewe unavyosaini mchezaji na mimi nimesaini miaka 3, tunalipana mshahara huu, kuna nini wanabaki nayo shirikisho. Kwa hiyo ni kesi tu ya waliopelekea hayo malalamiko na mchezaji kwenda kwenye mamlaka kwenda kuulizia mkataba uliopo kwenye mamlaka ni mkataba wa muda gani. Kule itaonekana kama ni mkataba unaisha mwishoni mwa msimu huu ama 2026, then kesi itakuwa imeishia hapo. Lakini sasa nilichokuja kukipata tena baadaye ni kwamba Dube mkataba wake haukuisha, aliongeza mkataba na nafikiri ni msimu uliopita aliongeza mkataba wa miaka 2023 aliongeza mkataba wa miaka 3. Kwa hiyo ndio mkataba ambao unaenda kuisha 2026 ambao wanaosema Azam FC. Sasa inawezekana labda wakati anakwenda ku extend hiyo contract yake ambayo labda ilikuwa na sign on fee ambayo ilikuwa na malipo mapya kwa mchezaji, inawezekana baada ya kusaini ule mkataba na ambazo hadi picha zilitolewa kwamba kwenye page za Azam tumemsainisha Dube mkataba wa miaka 3, labda baada ya kusaini ile contract Azam waliona kwamba kuna contract bado ambayo ipo kwenye mamlaka ambayo inasoma huyu mchezaji yupo mpaka mwishoni mwa msimu, labda ukiisha ile ndo taenda kupeleka hii nakala mpya. Sasa inawezekana wao hawakuipeleka ile nakala kwenye mamlaka. Sasa na mchezaji naye akaja labda akawa ameshtuka kwamba hawa hawakupeleka ile nakala yangu kule, ama watu waliopo nyuma labda ya mchezaji wakaiona hiyo loop kwamba club haijapeleka ile nakala kule, licha ya kwamba tulisha sign tulishachukua pesa, lakini hawakupeleka kule. Kwa hiyo hata tukisema hivi, tukisema nakala iende ikaangaliwe iliyopo kule kwenye mamlaka, itaonekana mkataba unaisha 2024 mwishoni mwa msimu huu, lakini hii ambayo klabu wanayo ndio tume extend. Lakini sasa kwenye mazingira kama haya hakuna namna ambavyo Azam FC anaweza akachomoka hapa kwa ajili nakala iliyopo kwenye mamlaka inaonekana isha mwishoni mwa msimu huu, alafu walosaini ile walokuwa nayo wao labda ndio hiyo ambayo wame extend. Sasa hapo inakuja issue ya kuforge, sio? Tunapataje uhakika kwamba hiyo mlosaini ni kweli kwamba hamjamfojia Dube na Dube? Sasa hapo ndo ugumu unapokuja, lakini ili sakata bado ni bichi sana, na mimi nimelizungumza kwa nadharia zangu nazozisense na kwa taarifa ambazo nimezipata na kwa jinsi ambavyo naona mchakato unavyoenda, manake siamini kama kule federation kama kungekuwa kuna mkataba ambao unaonyesha unaisha 2026 alafu mchezaji aje aseme mkataba unaisha mwishoni mwa msimu huo, angekuwa anaona hakuna hiyo loophole ya kuitumia, lakini hadi amefanya hivi, inawezekana wanaomsimamia walishaona kwamba hapa kuna sehemu ambayo tunaweza tukaitumia tukawamaliza Azam FC. Kwa hiyo subiri tuone litaisha namna gani, lakini kama hivi ambavyo nalifikiria mimi, kama ndivyo ilivyo na kuna dalili ambazo inawezekana ni kama hivi ninavyolizungumza mimi, inawezekana Azam wakapoteza haki zao kubwa sana kwa huyu mchezaji, labda hata hicho kiasi ambacho walikuwa wanakitaka. Walikuwa wanasema nataka milioni 700 au 800.
700.
Sasa kama hizo milioni 700 zinaweza zisipatikane tena, yani hapa inachoweza kufanyika labda mchezaji tu labda akarudisha labda hela ambayo alishaichukua kule na vitu kama hivyo. Alafu unajua hili mimi ninapoona upande wa mchezaji haupo sawa, kama mkataba kama tufanye anavyosema yeye ni sahihi kwamba kweli umebaki nusu msimu, kwa nini asiutumikie akamaliza huo nusu msimu alafu akaondoka? Kwa nini alianzisha mgogoro? Kwa hiyo inaonekana upande wa mchezaji ni kama walishaanza kuli approach hili swala kuwa ni vita, yani ilikuwa ni mgogoro. Lakini kama ni kweli mkataba ulikuwa unabaki hiyo miezi 4, basi angecheza tu, pasingekuwa na mgogoro wowote. Kwa hiyo bado ni sakata ambalo ni bichi, bado kuna info nyingi ambazo zitaanza kufumuka kuanzia hapa. Nafikiri kadri ambavyo siku zinaenda watu watapata kujua zaidi.
Hivi kwa scenarios kama hizi tumeziona msimu uliopita Faisal na klabu yake iliyokuwa klabu yake Young Africans, msimu huu pia limeibuka sakata pia la Dube. Ni kwamba ni wanasheria wanakuwa hawapo vizuri kipindi ambacho wanasaini hiyo mikataba, au ni changamoto inakuwa ni sehemu gani kwa wachezaji?
Unajua bwana, sio kwamba wanasheria hawapo sawa, lakini sisi wenyewe ndo tumeamua kuupeleka mpira wetu hapa ulipo. Sisi wenyewe ndo tumeamua kuupeleka mpira wetu hapa ulipo, na kuna watu, mimi siamini kama ni madhaifu ya wachezaji ama wanasheria, lakini kuna watu ambao wapo nyuma ya hawa wachezaji au ndo wana matatizo. Wanaweza wakashika hawa wachezaji wakaambia bwana hivi, wakamshawishi bwana, sisi tushaona hichi hapa, wewe tulia tu, hakuna tatizo lolote, tutamaliza. Kwa hiyo mchezaji anashawishika, anaamini, then anatokea na amekuwa anatokea. Kwani kwa Faisal ilikuwaje? Si hivi hivi. Faisal alikuwa hakuna issue yoyote. Young Africans walikuwa hawajamesa popote kisheria. Mchezaji ana mkataba nao, contract bado imebaki, lakini mchezaji kashawishika huko aliposhawishika, kaliamsha tu, nataka kuondoka, sijui hivi. Na kweli ile kesi haikumalizika kisheria, ikaenda ikamalizika kibusara. Basi limeibuka tena ile la Prince, naonekana pia ni hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna watu hapo nyuma ya hizi club na wapo nyuma ya hawa wachezaji, ndio ambapo wanatupeleka huku. Alafu ni vitu vya aibu sana kusema kweli. Unajua mchezaji kuomba kuhama club moja kwenda club nyingine sio aibu, ni vitu vya kawaida, hata barani Ulaya vinatokea.
Kabisa.
Coutinho alishawahi hadi kugoma Liver ili aende Barca, sijui Dembele alishagoma Dortmund ili aende Barca. Ni vitu ambavyo vinatokea, wala hakuna aibu yoyote. Mimi kuna kipindi nilikuwa namsikiliza Frank Leboeuf, unamkumbuka? Yule beki yule alienda kucheza Chelsea, kabla ya Chelsea alikuwa Ujerumani. Aliwahi kusema kwamba kwenye masakata kama haya ya hamisho, alisema kwa mchezaji ambaye mwenye ndoto ya kucheza klabu kubwa, ukicheza vizuri kwenye timu moja, kwanza ujue ukishacheza tu vizuri kwenye klabu fulani, hakuna namna hiyo klabu itapenda wewe kukuruhusu kuondoka uende klabu nyingine. Hiyo klabu itatumia nguvu zote kukubakisha wewe. Sasa ukiona klabu imetumia nguvu kukubakisha na wewe hutaki tena kubaki hapo, fanya chochote ambacho utakifanya. Goma, waambie mimi kama mnanibakisha hapa sichezi tena mpira kwenye maisha yangu yote. Yaani mpaka upate haki yako ya kuruhusiwa ya kuondoka. Lakini sasa sisi huku hatufanyi hivyo. Unajua mimi ningemuelewa Dube ama ningeelewa kipindi kile Faisal angekuwa anashindikiza tu kwamba mimi nataka kuondoka Yanga. Mimi sitaki kama mnabakisha hapa, mimi sitaki tena kucheza mpira. Yaani mimi sitaki, yani ile kifootball. Lakini hawa wanachokosea ni wakitaka kuondoka hivyo ni kama wanatafuta engo ya kuzidhulumu hizi club. Kama Faisal vile sijui hivi sijui wewe si hutaki kuondoka? Usipeleke timu kwenye mamlaka eti sijui mkataba una madhaifu. Ushawahi kusikia barani Ulaya kuna mchezaji anaiambia klabu yake eti mchezaji wa Liverpool anasema Liverpool kimkataba ina makosa, sijui mkataba upo sawa. Ushawahi kusikia?
Hapana.
Lakini si wana force kuondoka. Kwa hata wachezaji wetu wange force kuondoka, lakini wasiseme kwamba klabu sijui kimkataba amekosea. Hivyo ni kuleta dhuluma kwenye mpira. Kwa sisi tunapokosea ni mchezaji akitaka kuondoka, Hafati zile sheria za kuondoka, wanaanza kusema sijui mkataba sijui haupo sawa, sijui mkataba umeisha, sijui umenini. Kwa hiyo kesi zinaanza kuwa za kisheria baada ya kuwa kesi za kifootball. Kama Prince labda angekuwa na huo mkataba, angewaambia tu Azam, bwana, mimi sitaki kuendelea kubaki tena hapa, mimi nachotaka ni kuondoka, akili yangu haipo tena hapa. Kwa hiyo klabu ambayo inamtaka iende kaongee na Azam, huyu mchezaji tayari hataki kubaki hapa, anataka kuondoka. Bei gani bwana? Milioni kadhaa, lipa lipa, ondoka, kesi imeisha. Lakini hao hawafuati utaratibu huo. Wao wanachokifanya eti ni sijui klabu mkataba upo sawa, sijui hapa, sijui kipengele, yaani vitu ambavyo haviingii akilini. Kwa hiyo sisi hizi kesi hata barani Ulaya zinatokea, lakini wanavyozi approach ni tofauti na sisi tunavyozi approach. Sisi huku tuna uswahili ule kuonyesha kwamba sijui nini mwingi. Kwa hiyo tu ndo sehemu ambayo mimi naiona ina shida, lakini mchezaji tu kuomba kuondoka kwenda klabu nyingine, wala hamna shida yoyote.
Sasa unaona kwamba hizi scenario zilitokea kwa Faisal Salum, nyingine pia tumeiona kwa Prince Dube, inaonekana kwamba ndo mwanzo, ni mwendelezo. Sasa tutategemea huko mbele atakuwa vitu kama hivi. Je, unadhani kwamba ni vitu gani sahihi vya kufanyika, labda bodi ya ligi iingilie katika kusainisha mikataba ya wachezaji namna gani, ili mradi sasa migogoro hii ya wachezaji na vilabu vyao visiwe vinaendelea tena?
Wewe unadhani mamlaka hazihusiki kwenye hizi contracts? Zinahusika sana tu, na ndio maana mwanzo nilikwambia kwamba ukienda kwenye mamlaka mikataba ya wachezaji ipo na kila kitu, yani kule kipo, na saa nyingine haki kabisa inajulikana ipo wapi, lakini kwenye mpira wetu kuna watu ambao wanajihisi wao ni wanamiliki kila kitu, na wakiamua kutingisha wanatingisha na kinatingishika kweli. Kwani sakata lile la Faisal, lile sakata likutakiwa kumalizika hivi kama tungeamua kweli kwenda kisheria na kifootball kweli. Hii sakata ilikutakiwa kwenda hivi, na kuna watu walitakiwa wawajibishwe kwa ajili. Mimi siamini kama hii migomo ya wachezaji hivi wanavyozitingisha hizi club, kama wanazitingisha kwa utashi wao wenyewe. Kuna watu wapo nyuma hawa wachezaji ambao ndio wanapelekea haya. Sasa sisi siku zote tunaangalia kudeal na katikati ya tatizo. Yaani kama saizi hapa Prince kashafanya hivi, tutasikia sijui bwana Prince mbona hivi ataandikwa Prince sawa kakosea, lakini kuna watu walomjaza. Mimi siamini kama ni Prince mwenyewe, kuna watu walomjaza au watu ambao wanapotosha wachezaji kila siku na kuzikosea hizi club zao, tunawaangalia namna gani? Kwa hiyo tungedeal na mizizi hiyo, tungeanza kuwajibisha hao. Yaani kama hapa uchunguzi ulitakiwa ufanyike. Hii scenario kwa akili ya kawaida ukiiangalia tu haijatokea bahati mbaya. Kuna ushawishi huko mahala, kuna kitu kimetokea hadi Prince akaamua kuliamsha hii. Sasa nani ambaye ameshawishi hii? Huyo ndio watu wanatakiwa kuanza kudeal naye. Nani ambaye alianza kushawishi kwa Faisal? Wale watu wanatakiwa wa deal na wale. Hata kama Faisal tulishaamua sakata lake kulimaliza kibusara, lakini sheria ilitakiwa ichukue mkondo wake. Nani ambaye aliliibua la Faisal? Nani ambaye alianza kupenyeza za chini chini kwa mchezaji ambaye ana mkataba na klabu yake? Kufanya vile ni kosa kisheria na unatakiwa kufungiwa. Wale watu walofanya vile kwa Faisal, ulisikia waliwajibishwa? Unasikia kuna uchunguzi wote ulifanyika? Lakini kwa akili ya kawaida tu, si unaona kama ule ni ushawishi kwa mchezaji mpaka mchezaji akaamua kugomea klabu yake. Kwa hiyo hii hawa jamaa waliopo nyuma ya wachezaji ambao wanawashawishi wachezaji kuanza kuzigomea klabu zao, nao waanze kufanyiwa uchunguzi, na athari ya hicho wanachokifanya ni kikubwa sana. Azam kwenye kipindi ambapo wanagombania ubingwa wameenda kumkosa mchezaji wao muhimu na athari yake ilionekana. Walimkosa kwenye mechi ya Prison, walimkosa kwenye mechi ya Tabora. Kwenye hizo mechi mbili, mechi dhidi ya Prison, Azam walifunga goli moja la penalty, hawakufunga goli la open play, wakapata sare ya goli 1-1. Hujui kama Prince angekuwepo ange influence namna gani ule mchezo. Kwenye mechi dhidi ya Tabora, Azam hawakushoot on target hata mara moja. Unaweza kuona athari ya kumkosa mtu kama Prince. Hujui angekuwepo ange influence ule mchezo namna gani. Hizi mechi mbili zilitengeneza Azam FC kudondosha takriban alama 4, mechi zote zimaliza kwa sare sare. Chukua alama 4 saizi, nenda kazi plus kwenye zile alama ambazo Azam walizokuwa nazo. Gap yao na Yanga ingekuwa ndogo tu. Kwa hiyo athari ya hicho ambacho wanakifanya kwa hawa wachezaji kuwatingisha, kuwatoa kwenye klabu zao ni kubwa. Kwa hiyo lazima tufikie mahala pia tuangalie hawa jamaa ambao wapo nyuma, ambao wanachangia pia kuwafanya hawa wachezaji wasitulie kwenye klabu zao, tuna deal nao namna gani? Kwa Wakati tunaangalia pia kupunguza hili tatizo, kuanza kulitokomeza, tuangalie mizizi yao au wanaoshawishi wachezaji mpaka yanatokea haya, tuanze kudeal nao hao kwanza.